الحمد لله الذي افتتح الله كتابه بالحمد فقال الحمد لله رب العالمين. ثم الحمد لله افتتح الله خلقه بالحمد فقال الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. ثم الحمد لله اختتم كل شيء بالحمد بعدما ذكر مآل أهل الجنة ومآل أهل النار، فقال: وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. فله الحمد في الأولى والآخرة. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على هذا النبي الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا، وأعنا على تفهيم ما فهمنا، وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك، وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tunaendelea kutabaruku na maneno ya Allah jalla waala, tukiwa bado tumo ndani ya Suratu Nisa. Jana tulisimama katika aya ya 78, ainama takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik qul kullun min indillah fama lihaulai alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza, tulisimama jana katika aya hii, aya ambayo Azza wa Jalla anatueleza maal, mwisho na hatima ya wanadamu. Ainama takunu yudrikumul maut, popote pale mtakapokuwa umauti utawakuteni. Walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mulikuwa katika ngome iliyo imara na madhubuti. Kwa hiyo Allah Jalla waala amekueleza na anatueleza kwamba itakavyokuwa tutakufa. Sasa isharatu nas, nasi inakupa ishara ya kuwa na maandalizi na kifo, kwa sababu inasema aina ma takunu yudrikumul maut, popote pale mtakapokuwa, ai fi ayi makanin, sehemu yoyote ile. Ainama takunu yudrikumul maut, popote pale mtakapokuwa umauti utawafikeni. Walau kuntum fi burujin mushayyada, Hata kama mtakuwa katika ngome iliyo imara. Kule katika Suratu Sajda Allah alisema, qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Muhammad, waambie watu wako, yatawaffakum malakul maut, anawafisheni, anawaueni malaika aliyewakilishwa kutoa roho, malakul maut, ambaye anajulikana kwa jina maarufu la Israil. Thumma ila rabbikum turja'un, kisha kwa Mola wenu mtarejeshwa. Kwa hiyo Allah anasema aina ma takunu, popote pale mtakapokuwa, yudrikumul mautu, umauti utawafikeni, walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mulikuwa katika ngome iliyo imara. Allah Jalla waala baada ya kueleza maelezo hayo akarudi kwa upande wa wanafiki, anasema wa in tusibhum hasanatun, wanafiki ikiwapata neema, likiwapata jambo zuri, yaqulu hadhihi min indillah, wanasema jema hili na zuri hili limetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in tusibhum sayi'atun, na endapo litawakuta baya kama vile kushindwa vitani au walifikwa na njaa, yaqulu hadhihi min indika, wanasema hili linatoka kwako Muhammad. Ay hadhihi bisababi ittiba'ina li Muhammadin, madhara haya yametupata kwa sababu ya kumfuata Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Bwana Mtume awaambie, qul kullun min indillah, sema Muhammad, waambie wanafiki hao, kheri na shari, zuri na baya, yote hayo yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Famali haulai alqaumi, wana nini hawa wanafiki? La yakaduna yafqahuna haditha, hawakaribii kuelewa Qur'ani na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tunaanza aya inayofuata. Imamu anasema thumma qala ta'ala mubayyinan haqiqata al-iman, kisha Allah mtukufu akasema akifafanua uhalisia wa imani, ma asabaka min hasanatin famin Allah wama asabaka min sayyi'atin famin nafsika. Allah subhanahu wa ta'ala akiwaambia wanafiki ambao likiwafika jema wanasema latoka kwa Allah jalla wa ala, na likiwafika baya wanasema hili linatokana na Muhammad kwa sababu tumemfuata. Allah anasema ma asabaka min hasanatin, chochote kile kitachokufika katika kizuri, fa min Allah, hicho kinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukijikuta umepata neema, umepata mali, umepata watoto, umepata mke mzuri, umepata ilmu, kila jema linatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Karuni alipopewa mali alisema innama utituhu ala ilmin indi, mimi mali hii nimezipata kwa ilmu yangu na ujanja wangu na mipango yangu. Na fikira kama hizi tulio wengi tunazo. Mtu akipata senti kidogo anahisi kwamba yeye mipango yake na akili zake ndizo zilizompatia pesa, lakini Allah jalla waala anasema Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, lolote lile litakalokupata katika zuri na jema, hilo linatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama asabaka min sayyi'ah, na lolote litakalokupata katika baya, fa min nafsika, hilo linatokana na nafsi yako mwenyewe, sio kwa sababu ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imam akifasiri aya hii anasema alkhitabu, maelezo haya, ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. Alkhitabu, maelezo haya, likulli sami'in, liyanakwenda kwa kila anayesikia. Ai, kwa maana ma asabaka ya insanu, lile linalokupata ewe mwanadamu, min ni'matin, kama vile neema, wa ihsanin, na ukapata wema, fa min Allahi, hilo linatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ukijenga nyumba, ujue hiyo nyumba umeruzukiwa na Allah. Kuna wengi wenye akili kuliko wewe hawakupata kujenga, sio kwa sababu ya upuuzi na uzembe wao. Allah amekuneemesha. Kwa hiyo mwenye kujua hili hawezi akamtambia mtu eti kwa sababu ana neema fulani kaipata. Ndiyo maana ya Allah subhanahu wa ta'ala, na imamu hapa akasema, aima asabaka ya insanu, lile litakalopatikana kwako ewe mwanadamu, min ni'matin, miongoni mwa neema, wa ihsanin, na wema, fa min Allahi, hilo linatoka kwa Allah, tafaddulan minhu, ikiwa ni ziada na fadla kutoka kwake. Na hii ina maana ukiwa na mali na ukaifahamu Qur'ani isemavyo, huwezi ukatakabbar, huwezi ukawa na kiburi, kwa sababu unajua kwamba ulichokipata kinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia wa ihsanan wa mtinanan, pia hicho ulichokipata ni ihsani na ni neema, wa mtihanan, lakini wakati huo huo neema hiyo kwako ni mtihani. Allah amekupa mali anakujaribu, amekupa watoto anakujaribu, anakupa ilmu anakujaribu, utatumiaje ilmu yako, utatumiaje mali yako. Wama asabaka min baliyatin, na kile kitakachokupata miongoni mwa matatizo, wa musiba, na misiba mbalimbali, famin indika, mitihani hiyo na misiba hiyo inatokana na wewe mwenyewe, liannaka sababu fiha, kwa sababu wewe ndiye sababu ya hayo matatizo, bimartakabat yadaka, kwa kile ambacho mikono yako imekifanya. Allah anasema katika aya nyingine, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Wama asabakum min musibatin, na kile kinachowapata miongoni mwa misiba mbalimbali, matatizo, majanga, hali ngumu za maisha, fabima kasabat aydikum, ni kwa sababu ya kile kilichofanywa na mikono yenu. Wayafu an kathirin, na Allah mengi tu anayasamehe na kuyapotezea. Kama angelisema kila mnalolifanya awaadhibuni, maana yake katika ardhi asingelibaki mtu yoyote. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kusema ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika, chochote kile kitachokupata katika kizuri kinatokana na Allah, na lolote litakalokupata katika baya latokana na nafsi yako. Baada ya kuyasema hayo, Allah akasema wa arsalnaka linnasi rasula, na wewe Muhammadi tumekupeleka kwa watu ukiwa ni mtume. Wa arsalnaka linnas, na wewe Muhammadi tumekupeleka kwa watu wote rasula, hali ya kuwa ni mtume. Wakafa billahi shahida, na yatosha kabisa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni shahidi anayeshuhudilia kwamba wewe umetumwa kwa watu wote. Wa arsalnaka ya Muhammad, na tumekupeleka na kukutuma ewe Muhammad, rasulan linnasi jamia au rasulan linnasi ajma'in, tumekupeleka hali ya kuwa ni mtume kwa watu wote. Tublighuhum sharai Allah, na inatosha kabisa Allah azza wa jalla kuwa ndiye shahidi juu ya utume wako. Hii ina maana kwamba hata kama watu hawatamkubali mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini aliyemtuma anathibitisha kwamba Muhammad ni mtume wake aliyemtuma. Allah jalla waala anaendelea kusema, man yutii rasula faqad ataa Allah. Man yutii rasula, yoyote yule atakayemtii mtume sallallahu alayhi wasallam, faqad ataa Allah, hakika huyo amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa Allah anatueleza na kutuonesha nafasi aliyokuwa nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wewe ukimtii mtume ndio ushamtii Allah. Man ataa rasula, yoyote yule atakayemtii mtume, na kama wanavyosema ulama, kinachotiiwa hapo siyo dhati, bali ni ile amri yake. Man ataa amrahu, yule atakayeitii amri ya mtume, kwa sababu mtume kama mtume hatiiwi, kinachotiiwa ni ile amri anayoitoa kwamba hili fanyeni. Kwa hiyo hapa Allah aliposema man yutii rasula, ay man ataa amra rasuli, yule atakayelitii au atakayeitii amri ya mtume. Man yutii rasula, yoyote yule atakayemtii mtume sallallahu alayhi wasallam, faqad ataa Allah, hakika huyo amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni dalili katika zile dalili zinazoonesha maneno ya mtume sallallahu alayhi wasallam, matendo yake mtume sallallahu alayhi wasallam ni hoja katika sheria ya Kiislamu. Amri ikitoka kwa mtume si lazima mpaka Qur'ani iseme, kwa sababu mwenyewe Allah anampa tazkia mtume wake, man ataa rasula faqad ataa Allah. Yoyote atakayemtii mtume sallallahu alayhi wasallam, huyo amemtii Allah. Kwa hiyo atachokisema mtume, hata kama ndani ya Qur'ani hakipo, kwanza ni wajibu kukitii, lakini pili inakuwa ni sheria inayotakiwa itekelezwe. Kwa hiyo man ataa amra rasul, yule atakayelitii jambo la mtume au yule atakayeitii amri ya mtume, faqad ataa Allah, huyo amemtii Allah moja kwa moja. Kwa nini? Liannahu muballighun anillahi, kwa sababu mtume ni mfikishaji. Liannahu, kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallam muballighun, ni mfikishaji, anillahi, kutoka kwa Allah. Yeye ni mwakilishi wa Allah, anachokisema amekipokea kutoka kwa Allah. Usipomtii mtume, maana yake umepinga amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman tawalla, na yule atakayepuuza kumtii mtume sallallahu alayhi wasallam. Waman tawalla ay a'rada, tawalla maana yake a'rada, na yule atakayepuuza taa ya mtume, fama arsalnaka alaihim hafidha, Muhammad, hatujakutuma kwenda kuwalinda na kutunza matendo yao. Wewe jukumu lako ni kufikisha ujumbe. Wametekeleza ujumbe huo sawa, hawakuutekeleza ujumbe huo, wewe huna lawama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtume kazi yake ni kufikisha ujumbe.
Na hapa panatolewa maelekezo kwa wale wanaofanya kazi ya dawa na kuwalingania watu. Wewe jukumu lako kuwafikishia watu ujumbe. Sasa ile wametekeleza, hawakutekeleza, wewe jukumu lako umetekeleza, kilichobakia ni jukumu la wao sasa kuutekeleza ujumbe uliowafikishia. Kwa hiyo huna sababu ya kupigana na watu, huna sababu ya kutukana na watu, huna sababu ya kugombana na watu. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, waman tawalla, na yule atakayepuuza kukutii, fama arsalnaka alaihim hafidha, hatujakupeleka Muhammad juu yao kuwa ni msimamizi kwamba lazima ulichowaamrisha wafanye, si jukumu lako. Waman a'rada an ta'atika, na yule atakayepuuza na akaacha kukutii, fama arsalnaka ya Muhammad hafidhan li a'malihim, hatujakutuma ewe Muhammad ikiwa ni mlinzi na mwenye kuyatunza matendo yao, wa muhasiban lahum alaiha, na hatujakutuma iwe ni mwenye kuyahesabu matendo yao. In alaika illa albalagh, haikuwa kwako wewe isipokuwa kufikisha ujumbe. Kwa hiyo dai, mlinganiaji, kazi yake ni kutoa nasaha kwa watu wamche Allah. Mtu asali, mwambie asali. Akisali alhamdulillah. Hataki, usigombane naye, usianze kumtukana, usimtie katika kufuru. In alaika illa albalagh, kilichokuwa wajibu kwako wewe ni kufikisha ujumbe. Utekelezaji wa ujumbe ni wa yule aliyefikishiwa. Allah jalla waala anaendelea kusema, wayaquluna ta'a, wanafiki wanasema sisi tumetii. Wayaquluna ta'atun, na wanasema wanafiki sisi tumetii. Hii ina maana kwamba ilikuwa wanafiki wana tabia, wakiwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaonesha utiifu mkubwa, anachokisema Mtume wanakichukua, lakini wakitoka hapo wanaenda kutengeneza njama na mbinu dhidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume haya hayajui. Qur'ani ikateremka kumwambia wayaquluna ta'atun, na wanasema wanafiki kwamba tumetii amri zako. Fa idha barazu min indik, na wanapotoka mbele zako, bayya ta'ifatun minhum ghayra alladhi taqul, bayya ta'ifatun minhum, wanapanga kundi katika hao wanafiki, ghaira alladhi taqul, kinyume na lile ambalo wewe umelisema. Wakiwa mbele yako wanaonesha utiifu mkubwa, wanaonesha heshima kubwa, lakini wakishaondoka tu wanakwenda kupanga njama, njama ambazo zinakuwa dhidi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hawa ndiyo watu wanaoitwa dhul wajhaini, wenye nyuso mbili. Wakiwa mbele yako wanaonesha kwamba ni wenzako, lakini wakiondoka wanakuwa ni maadui zako. Qur'ani kule inasema tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta. Unaweza ukawadhani kama vile mpo pamoja, lakini kumbe nyoyo tofauti kabisa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza wayaquluna ta'atun, na wanafiki wanasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama tumetii. Fa idha barazu, barazu bimaana kharaju, wanapotoka min indika, mbele yako ewe Muhammad, bayya ta'ifatun minhum, linakesha na kupanga kundi miongoni mwa wanafiki, ghaira alladhi taqul, sio yale ambayo wewe unayoyasema. Imamu anafasiri kwa kusema wayaqulu almunafiquna, na wanafiki wanasema amruka ya Muhammadun taa, jambo lako ewe Muhammad ni lenye kutiiwa.
Kaqauli alqail, kama vile kauli ya yule anayesema sam'an wa ta'a, nimesikia na nimetii, lakini akitoka hapo anayoyafanya siyo yale ya utiifu. Fa idha kharaju min indika, Imamu anafasiri lile neno fa idha barazu, barazu bimaana kharaju. Fa idha kharaju min indika, wanapotoka mbele yako, dabbara jama'atun minhum, wanapanga kundi la hao wanafiki, alladhi taquluhu lahum, yale unayoyasema kuwaambia wao, wa huwa alkhilafu walisyanu liamrika, na wanachokipanga chenyewe ni kwenda tofauti na wewe, lakini pia na kuasi amri yako. Hii ndiyo maana ya kusema wayaquluna ta'atun, na wanasema wanafiki tumetii amri yako Muhammad. Fa idha barazu min indik, na wanapotoka mbele yako, bayya ta'ifatun minhum, walinapanga kundi miongoni mwa wanafiki, ghaira alladhi taqul, kinyume na yale ambayo Muhammad unayoyasema. Wallahu yaktubu ma yubayitun, wallahu, na Allah subhanahu wa ta'ala, yaktubu, anayaandika, ma yubayitun, yale wanayoyapanga dhidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kama tunavyojua Allah siye anayeandika, bali yeye anatoa amri kuwaambia malaika waandike yale ambayo wanayoyapanga hawa wanafiki. Kwa hiyo anasema wallahu yaktubu ay ya'muru alhafadhata, na Allah anawaamrisha wale malaika waandishi wahifadhi wa mambo, bikitabati fi sahaifi a'malihim, kuandika ndani ya vitabu vya matendo yao, liyujazu alaihi, ili wapate kulipwa juu yake siku ya Kiyama. Kwa hiyo wallahu yaktubu ma yubayitun, na Allah subhanahu wa ta'ala anayaandika yale wanayoyapanga wanafiki dhidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana yaktubu yaamuru alhafadha, anawaamrisha malaika wenye kuhifadhi majambo, bikitabatihi fi sahaifi a'malihim, kuyaandika yale wanayoyapanga katika vitabu vya amali zao. Na hapa tunajifunza jambo kwamba si kila anayekuonesha meno na kukuchekea na kupenda. Hawa mabwana wakiwa mbele za Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanaonesha utiifu mkubwa, lakini wakitoka mbele ya Mtume kumbe ni watu ambao maadui wakubwa wenye kupanga mipango mibaya dhidi ya Mtume na Uislamu. Sasa hili sio kwa Mtume tu, ndiyo sistimu na sera za maisha ya wanadamu. Mwanadamu anaweza akakuonesha anakupenda anakufurahikia akiwa mbele yako, lakini akiwa nje na wewe anayoyafanya ni mabaya. Kwa hiyo Qur'ani inatupa namudhaj, dondoo na tahadhari na kuonesha namna wanadamu tulivyo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa'arid anhum, wapuuze. Fa'arid anhum bimaana isfaha anhum, wasamehe, wapuuze hao, wasamehe. Na hii kwa sababu Mtume yale wanayoyapanga wanafiki yeye hayaoni, hayajui, lakini Qur'ani na wahyi unateremka, anaambiwa kwamba wamepanga 1, 2, 3. Sasa madama ushawajua kwamba hawa ni maadui kwangu, wanachokidhihirisha kwangu sicho kilichomo ndani ya nyoyo zangu, fa'arid anhum, wapuuze, wasamehe, watawakkal ala Allah, na wewe mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo fa'arid anhum watawakkal ala Allah, ay isfah anhum, wasamehe, wafawidh amraka ila Allahi wathiq bih, na jambo lako liegemeze kwa Allah na mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ina maana kwamba ukigundua kuna mtu anakufanyia uadui, Na ukamjua kwamba huyu kumbe anaonesha mimi kwangu ni mpenzi, lakini ni adui yangu. Ukishamjua kwanza mpuuze, lakini la pili mtegemee sana Allah subhanahu wa ta'ala akukinge na shari zake. Wakafa billahi wakila, na inatosha kabisa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ndiye mwenye kutegemewa. Wakafa billahi wakila, na yatosha kabisa Allah kuwa ndiye mwenye kutegemewa. Ai fahuwa subhanahu, yeye Allah aliyetakasika, yantakimu laka, atamuadhibu kwa ajili yako, minhum, kutokana na hao wanafiki. Wakafa bihi nasiran wa muina, na yatosha kabisa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mtetezi na msaidizi, liman tawakkal alaihi, kwa yule atakayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa tunafundishwa kumtegemea Allah, lakini kama inavyosemwa na ulama, kumtegemea Allah ni lazima kuende na kuchukua sababu. Usikae tu umejifungia ndani unamtegemea Allah atakuletea riziki. Hiyo itakuwa ni tawakul, sio tawakkul. Tawakul ni uzembe, kwa sababu tawakkul, kumtegemea Allah, lazima uchukue na sababu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulih la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Laiti nyinyi Waislamu, laiti nyinyi wanadamu mungelimtegemea Allah ukweli wa kumtegemea Allah, angeliwapeni riziki kama anavyowapa ndege. Allah angewapa riziki kama anavyowapa ndege. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kufasiri namna ya kumtegemea Allah, akasema taghdu khimasa, hawa ndege wanatoka asubuhi yakiwa matumbo yao hayana kitu, yana njaa. Wataruhu bitana, na wanarudi hali ya kuwa wameshiba. Bitana maana yake matumbo yamejaa. Kwa hiyo kumbe kumtegemea Allah lazima uchukue sababu. Kama ni mkulima, kipindi cha mvua kimekuja, chukua mbegu, atikiza. Hapo unamwachia Allah subhanahu wa ta'ala, ushachukua sababu. Kwa sababu yeye anasemaje? Afara'aytum ma tazra'un a antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un law nasha'u laja'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun. Afara'aytum ma tahruthun, angalieni kile mnachokiatikiza katika ardhi. Umelima shamba lako ukachukua mahindi au mpunga ukaanza kumwaga mbegu. A antum tazra'unahu, je, nyinyi ndiyo mnaootesha? Am nahnu zari'un, au sisi ndiyo tunaootesha? Lakini wewe ushatawakkal. Kutawakali kwako umechukua mbegu umezitia chini ya ardhi, umemwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakafa billahi wakila, na yatosha kabisa Allah kuwa ndiye mwenye kutegemewa. Lazima sababu uchukue. Ukilala ndani kwako chumbani usiku, funga mlango, umemwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Usiache mlango wazi, ukiibiwa wewe ni mzembe. Sahaba mmoja alikuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na mnyama wake, akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, nimuache huyu mnyama na nitawakal kwa Allah au nimfunge alafu nitawakal kwa Allah? Akamwambia, aqilha wa tawakkal ala Allah, mtie kamba mnyama wako alafu mtegemee Allah. Sasa wewe dereva wa pikipiki unaiacha holela, ufungi na hivi na hivi, watabeba watu. Zima, toa funguo, ifunge, itie loki, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Usiache pale pale na funguo yake bado ipo katika moto, alafu unaondoka huikuti hiyo, na hapo utakuwa wewe ni mzembe, sababu hukuelewa maana ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema hapa Imam, fahuwa subhanahu yantaqimu laka minhum, basi yeye Allah aliyetakasika atamuadhibu kwa ajili yako hao wanafiki. Wakafa bihi nasiran wa muina, na yatosha kabisa Allah kuwa mtetezi na msaidizi, liman tawakkal alaihi, Kwa yule anayemtegemea Allah. Allah baada ya kueleza maelezo hayo, thumma aba ta'ala almunafiqina, kisha Allah akawatia kasoro wanafiki bil i'radi ani tadabburi fil Qur'an, kutokana na kupuuza kwao kutoizingatia Qur'ani, fi fahmi maanihi almuhkama, katika kufahamu maana zake zilizokuwa imara. Qur'ani haitosheki kuisoma tu hivi hivi, inna a'tainaka al-kauthar fasalli rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar, kinachosemwa ukijui. Qur'ani lazima ifahamike maana zake, na hakuna namna wala njia ya kufahamu maana ya Qur'ani isipokuwa kusoma tu. Wanasema al-ilmu yu'khadhu min afwahi rijal, elimu inachukuliwa kutoka katika vinywa vya watu. Elimu hii ni mirathi, mnapokezana tu, huyu anamsomesha huyu, huyu anamsomesha huyu, ndio maana ya ilmu. Kwa hiyo Qur'ani ni lazima ifahamiwe maana zake. Wakati mwingine katika misiba inasomwa aya, qari'ul Qur'ani anasoma pale, alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hii aya masikitiko na ya huzuni, asiyejua maana yake, kwa sababu naghma ile naghma ya msomaji imemvutia, unamsema tumswalie Mtume, kwa sababu maskini hajui nini kinachosemwa. Kwa hiyo imamu anatueleza hapa, thumma aba ta'ala almunafiqina, kisha Allah akawatia dosari wanafiki bil i'radi ani tadabburi fil Qur'ani, kwa kupuuza kutoizingatia Qur'ani, fi fahmi maanihi, katika kuifahamu maana zake, almuhkama, zilizokuwa imara, wa alfadhihi albaligha, na matamko yake yaliyokuwa fasaha. Fa fi tadabburihi, katika kuizingatia Qur'ani, yadhharu burhanuhu, hoja yake ndipo inapojitokeza. Wa yasda'u nuruhu, na nuru ya Qur'ani inang'aa. Ili uione Qur'ani tamu, lazima maana yake uifahamu. Allah anasema afala yatadabbaruna alquran, kwa nini hawa wanafiki hawaizingatii Qur'ani? Afala yatadabbaruna alquran, kwa nini hawa hawaizingatii Qur'ani? Sio afala yaqrauna alquran, afala yatadabbaruna alquran. Na tadabbur, kuzingatia, kunakuja baada ya kufahamu. Huwezi ukazingatia jambo kama ulifahamu. Kwanza ulifahamu, alafu kufahamu ndiko kunakozalisha kuzingatia. Kwa ndugu zangu, kuna umuhimu mkubwa sana wa kuifahamu kwanza Qur'ani. Tuache ile umazoea kwamba mimi Qur'ani kwangu sawa sawa. Hapana, msafu wako uchafuke bwana, tafsiri andike Kiswahili mpaka ufike pahala unairudia rudia mpaka unaelewa. Katika aya 100 alau 50 sijue, katika aya 30 alau 10 sijue. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha umuhimu wa kuifahamu Qur'an na kuizingatia. Afala yatadabbaruna alqur'ana, kwa nini hawa wanafiki hawaizingatii Qur'an? Walau kana min indi ghairi llah, laiti kama Qur'ani ingelikuwa inatoka kwa asiyekuwa Allah. Walau kana min indi ghairi llahi, laiti kama Qur'ani ingelikuwa inatoka kwa asiyekuwa Allah, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, wangelikuta ndani ya Qur'ani tofauti kubwa sana. Kungelikuwa na tanaqud. Tanaqud maana yake ni mgongano wa maneno. Hii Qur'ani imeteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 23. Sasa mwanadamu alivyo hana uwezo wa kudhibiti maneno yake, na ndio maana ukisoma katika fiqhi, katika madhhabi Shafi'i, Imamu Shafi'i ana kauli mbili. Kuna kauli inaitwa kaulu jadid na kaulu qadim. Kuna kauli ya zamani na kuna kauli mpya. Ina maana alipokuwa Iraqi kuna masala aliyatolea fatwa maelezo fulani. Alipokuja Misri akaja akatengua kauli ya zamani, ikaja kauli mpya. Hii ni kwa sababu mwanadamu Hana uwezo wa kudhibiti maneno yake. Maneno ya mwanadamu yanakuwa na migongano. Hapa leo atasema hili, kesho atasema hili, tofauti na lile alilosema jana. Lakini Qur'ani haipo hivyo. Qur'ani imeteremka miaka 23, miaka 13 Makka, miaka 10 Madina. Lakini huwezi ukaona kwamba Qur'ani inagongana. Mbona hapa Mungu kasema hivi, alafu hapa Mungu amesema hivi? Na ukiona hivyo, maana yake ni akili yako ndio ina tanafu, uelewa wako ndio unamgongana, lakini sio maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah anawashangaa wanafiki na kusema afala yatadabbaruna alquran, kwa nini wanafiki hawa hawaizingatii Qur'ani? Walau kana min indi ghairi llah, laiti Qur'ani ingelikuwa inatoka kwa asiyekuwa Allah, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, wangelikuta ndani ya Qur'ani kuna tofauti kubwa, kuna mgongano. Huko anaruhusu halali, aya nyingine anasema haram. Jambo moja hilo hilo, huko anasema halali, huko haram, huku linafaa, huku halifai, huku haki, huku batil. Lakini ndani ya Qur'ani huwezi ukaona hivyo. Soma kuanzia Suratul Fatiha, Baqara mpaka Suratul Nas, huwezi ukaona tanaqud, bali utakuta tu aya zake zimefanana. Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabiha mathani takhsha'iru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Kadri Qur'ani unavyoisoma unasisimuka. Akiisoma mwenzako unaiona ngeni kama vile wewe hujawahi kuisoma, lakini huwezi ukaona tanaqud, huwezi ukaona mgongano wala tofauti katika Qur'ani. Kwa hiyo Allah anasema walau kana min indi ghairi llah, Qur'ani hii iliyoteremka miaka 23 kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ingelikuwa inatoka kwa asiyekuwa Allah, la wajadu fihi ikhtilafan kathira, wangelikuta wanafiki ndani ya Qur'ani tofauti kubwa. Imamu anasema lau kana hadha alqur'anu mukhtalaqan, laiti kama hii Qur'ani ingelikuwa imebuniwa, kama yaz'um almushrikuna walmunafiquna, kama vile wanavyodai washirikina na wanafiki, la wajadu fihi tanaqudan kabira, wangelikuta ndani ya Qur'ani kupingana kiasi kikubwa sana. Vitabu vyote vya ilmu wanachuoni walioandika zamani, walipokuja wanachuoni wengine baadaye wamefanyia hakiki tahqiq, kwamba hadithi hii ilikuwa dhaifu, hadithi hii ilikuwa kadha. Wakati mwanachuoni aliyepita hadithi hiyo aliiona ni sahihi, lakini wengine wanakuja sema hapana, hii imamu hapa, hii hadithi aliyotumia hapa la yuhtaju bihi, haichukuliwi hoja. Kwa sababu gani? Ni wanadamu wale. Lakini Qur'ani tokea ilivyoteremka kwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, mpaka kiyama kitasimama, hakuna wanachuoni watakaokuja wakasema kwamba hii Qur'ani aya hii kidogo ifanyiwe marekebisho, imekosewa, haiendani na uhalisia wa mwanadamu. Bali siku zote dunia inaendelea na Qur'ani wanaikuta bado ipo mbele zaidi. Wao wanakuja wanaikuta Qur'ani inalazimika waifuate. Ndiyo maana ya Allah kusema walau kana min indi ghairi llah, laiti kama hii Qur'ani ingelikuwa inatoka kwa asiyekuwa Allah, la wajadu fihi ikhtilafan kathira, wangelikuta ndani yake kuna tofauti kubwa. Lau kana hadha alqur'anu mukhtalaqan, lau ingelikuwa Qur'ani imebuniwa, kama yazumu almushrikuna walmunafiqun, kama wanavyodai washirikina na wanafiki, la wajadu fihi tanaqudan kabira, wangelikuta ndani yake kuna mgongano mkubwa kabisa. Fi akhbarihi, katika habari zake, wa nadhmihi, na ule muundo wake, wa maanihi, na maana zake, walakinahu munazzahun an dhalika, lakini Qur'ani imetakasika na hilo. Fa akhbaruhu sidqun, habari za Qur'ani ni ukweli mtupu. Wa nadhmuhu balighun, na ule muundo wake na nidhamu ya Qur'ani ina fasaha kubwa. Wa maanihi muhkama, Na maana ya Qur'ani ipo imara kabisa. Fadalla ala annahu tanzilul hakimil hamid, ikajulisha kwamba Qur'ani ni uteremsho uliotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema, wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi. Wa idha jaahum amrun, na wanafiki linapowajia jambo. Wa idha jaahum amrun, bado aya zinawaelezea habari za wanafiki. Wa idha jaahum amrun min al-amni, na linapowajia jambo lenye amani, wakasikia kwamba maswahaba wameenda vitani, wameshinda huko, wamepata ngawira. Awil khauf, au limewafikia jambo lenye hofu, lenye kutisha, adha'u bihi, wao haraka wanaanza kulitangaza bila ya kulifanyia kazi, bila ya kulifanyia utafiti. Hivi ndivyo ambavyo walivyokuwa wanafiki wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuwa katika lile tukio katika hadithul ifki, walipomsingizia mama Aisha radhiallahu anha amezini na Safwan ibn Mu'attal. Wao ndo watu wa mwanzo kumtangazia na kumchafua Mtume kwamba Aisha amezini. Sasa Allah anazungumza tabia ya wanafiki, hawana subira katika kueneza habari na taarifa. Kwa hiyo Allah anasema wa idha jaahum amrun, na wanafiki linapowajia jambo minal amni, la amani, la ushindi wa Waislamu, au khawfi, au jambo hilo linahusiana na hofu, adha'u bihi, wanalitangaza. Imamu anasema idha jaa almunafiqina khabarun min alakhbari, wanafiki wanapojiwa na habari katika habari anil mu'minin, zinazowahusu waumini, bidhafri, kama vile kushinda, walghanima, kupata ngawira, au nakbati, au walipatwa na jambo la mateso, walhazima, au walishindwa, adha'u bihi, wanalitangaza jambo hilo. Ay afshauhu wa adhharuhu, wanalieneza na kulitangaza, watahaddathu bihi, na wanalihadithia, qabla an yaqifu ala haqiqatihi, kabla ya kupata uhakika wake. Kwa hiyo miongoni mwa sifa za nifaq ni mtu kulitolea taarifa jambo asilokuwa na uhakika nalo, na ndio maana utakuta kwamba kila jambo au kila pahala panakuwa na msemaji. Likitokea tukio basi sema, akifuatwa na mtu na waandishi wa habari, sema hapana, mimi sio msemaji wa hilo, mpaka msemaji apatikane. Kwa sababu kama wewe si msemaji ukaja ukazungumza mambo huna uhakika nayo, itakuwa umeyatolea taarifa mambo ambayo huyafahamu. Kwa hiyo hapa Qur'ani inatufundisha kwamba si kila jambo linasemwa, kuna mengine wanatakiwa wenye kusema waseme. Hiyo ndo maana yake. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza sifa za wanafiki wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idha jaahum amrun min al-amni, na pale wanapojiwa na jambo lenye amani, kushinda kwa Waislamu, kupata ngawira, au al-khawfi, au wakajiwa na jambo lenye kutia hofu na simanzi, adha'u bihi, wao wanakimbilia kulitangaza bila ya kulifuatilia na kupata uhakika. Walau radduhu ila rasuli, laiti kama jambo hilo wangelirudisha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walau radduhu, lau hiyo habari wangeliirudisha ila rasuli, kwa Mtume, kwa sababu yeye ndiye kiongozi na yeye ndiye msemaji. Wa ila ulil amri minhum, na wangelirudisha kwa wale viongozi katika wao. La'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, la'alimahu alladhina, wangelielewa wale ambao yastanbitunahu minhum, anayelitoa kutoka kwao.
Lau taraka haulai alkalama, lau hawa wanafiki wangeliacha kuzungumza, bidhalika alamri, juu ya jambo hilo, alladhi balaghahum, ambalo limewafikia, kwamba wamefikiwa na habari kwamba mtume kashindwa vitani. Hilo jambo walilosikia wangeliacha, wasingelitangaza mpaka msemaji aje kusema kuhusiana na taarifa hiyo ina ukweli kiasi gani. Ndiyo maana ya Allah kusema walau radduhu, lau hiyo habari wangeliirudisha, ila rasuli, kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ila ulil amri minhum, au wangeliirudisha kwa wale viongozi miongoni mwao. Hii ina maana kwamba tunafundishwa nidhamu. Wewe kama si kiongozi wa jambo fulani, hutakiwi kuwa msemaji wa hilo jambo. Kuna habari fulani ina kiongozi wake, basi kiongozi wa jambo hilo ndiye anayetakiwa kulisema. Kwa mfano, kuna mtu inasemekana kafa, lakini we ni jirani tu, wala siye ndugu wa ndani wa huyo anayeelezewa kafa. Wewe jirani usitangaze habari ya msiba, subiri kwanza mpaka hao wenyewe. Kama ni mtoto aliyefariki, subiri baba mzazi anasemaje. Jamani, ndugu zangu, mimi nimefiwa. Kwanzia hapo habari zienezwe. Tetesi tu ukazichukulia kwamba ndiyo taarifa kamili, hayo ni makosa. Na mara nyingi hutokezea kwamba fulani akanasibishwa kafa, kumbe alizimia tu, baadaye akaja akazinduka. Wana walikutangaza umekufa wewe. Kwa nini? Wale waliotangaza habari walikuwa sio wenyewe. Kwa ina maana kwamba Qur'ani inatuelekeza utaratibu wa kutoa habari, kuna wasemaji. Hii ina maana kwamba ile kuwa kuna msemaji wa jeshi, si kuna msemaji wa kampuni, si kuna msemaji wa hili. Haya ni mambo ambayo ndani ya Qur'ani yameelezwa. Kila jambo lazima lirudi kwa wale viongozi wake. Kwa ndio maana ya Allah kusema walau radduhu, lau hiyo habari wanafiki wangeliirudisha ila rasuli, kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini inawezekana ikawa mtume hayupo, basi wa ila ulil amri minhum, wairudishe kwa viongozi wao waliokuwepo. Jambo likiwa linakwenda kila mtu msemaji, itakuwa ni faudha, ni fujo. Lazima kila jambo liwe na msemaji wake na kiongozi wake. Anasema la alimahu alladhina, wangelielewa wale ambao yastambitunahu minhum, wanaolitolea hoja na kauli miongoni mwao. Ay lau taraka haulai alkalama, lau hawa wanafiki wangeliacha kuzungumza bidhalika alamri, kulizungumza hilo jambo alladhi balaghahu, ambalo limewafikia, waradduhu ila rasulillah, na wangelirudisha kwa mtume sallallahu, wa ila kubarai sahaba, na wangelirudisha kwa wale masahaba wakubwa, wa ahli albasair, na wale watu wenye muono, minhum, katika wao, laalimahu alladhina yastakhrijunahu, basi wangelielewa wale ambao wenye kulitoa, minhum, katika hao, ai kwa maana minar rasul wa ulil amri, angelielewa mtume sallallahu alaihi wasallam na kulitolea maelezo, au hao viongozi wangelielewa na kulitolea taarifa. Walaula fadlullah, lau si fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenu nyinyi waumini ya kumtuma mtume, walaula fadlullahi alaikum, lau sio fadla ya Allah kwenu nyinyi waumini ya kuletwa mtume, wa rahmatuhu, na rehma zake, lattaba'tum shaitana illa qalila, nyinyi waumini nyinyi mungelimfuata shaitani isipokuwa watu wachache. Shaitani anayekusudiwa hapa ni wale wanaoeneza habari bila ya kuwa na uhakika nazo. Mngelisambaza na nyinyi habari hizo, na nyinyi mngeliingia katika mkumbo wa wanafiki, na kwa kufanya hivyo mngelikuwa mmemfuata shaitani. Kwa hiyo walaula fadlullahi alaikum, laula hiyo inahitajia jawabu, na jawabu lake ndiyo hilo, walaula fadlullahi alaikum Lau siyo fadla ya Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi ipi? Biirsali rasuli, ya kumtuma mtume, ndio fadla yenyewe hiyo. Lattaba'tumu shaitana, nyinyi Waislamu mungelimfuata shaitani, illa qalila, isipokuwa wachache katika nyinyi ndiyo wangelibaki katika msimamo wao. Imamu anasema laula fadlullahi alaikum ayyuhal mu'minun, lau siyo fadla ya Allah juu yenu enyi waumini, biirsali rasuli, ya kumtuma mtume, wa rahmatuhu, na rehma yake, biinzali alqur'ani, kwa kuteremsha Qur'ani, lattaba'tumu shaitana, nyinyi mungelimfuata shaitani, fima yaamurukum bihi, katika yale anayowaamrisheni, min alfawahish, miongoni mwa maovu, illa qalilan minkum, isipokuwa wachache katika nyinyi ndiyo ambao wangelisalimika na kumfuata shaitani. Kwa hiyo walaula fadlullah, lau siyo fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala alaikum, aliyowapeni juu yenu enyi waumini. Na fadla yenyewe hapo ni kutumwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa rahmatuhu, na rehma zake, na rehma zenyewe zinapatikana biinzali alqur'ani, kwa kuteremshiwa Qur'ani. Lattaba'tum shaitana, wallahi hiyo ni lamul qasam, wallahi nyinyi mungelimfuata shaitani, illa qalilan minkum, illa qalila ay illa qalilan minkum, isipokuwa wachache katika nyinyi ndiyo ambao wangelikuwa hawamfuati shaitani. Kwa hiyo kuwa katika Uislamu na kuwa katika imani, haya yote yametokana na fadla ya Mwenyezi Mungu na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuletwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na kwa kuteremshwa Qur'ani. Na ndio maana kule wanasema la haula wala quwwata illa billah. La haula, hakuna hila ya kukengeuka maasi, wala quwa, na hakuna nguvu ya kufanya mambo ya kheri, illa billah, isipokuwa kwa msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio mtu akiwa anafanya ibada maana yake ni kwa sababu yeye ana akili nyingi, hapana, ni msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuyaepuka madhambi, kufanya mambo ya kheri, haya yote yanakuja kwa msaada wa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anamtaka ammi yake Abi Talib aingie katika Uislamu, alimwambiaje Allah? Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Kumfanya mtu anyoke awe katika mstari wa sawasawa katika dini, hiyo ni hidayatu tawfiqi, hiyo ipo katika milki ya Allah tu. Allah ndiye anayemwafikisha mtu huyu awe mtu wa ibada, isipokuwa kwako wewe kama dai mlinganiaji, unatoa muongozo tu wa kumuelekeza, bwana, njia sahihi ni hii. Sasa ile kufuata kuto kufuata, hiyo ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura. Hidaya ya pale ni hidayatul irshad. Mwanadamu kazi yake kumuongoza mwenzake njia ya kheri, huyu sasa kuitekeleza na kuifuata, hiyo ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah anasema walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, lau siyo fadla ya Allah ya kuletwa Muhammad na rehma zake kwa kuteremshwa Qur'ani, lattaba'tum shaitan, nyinyi mungelimfuata shetani na nyinyi mungelikuwa waovu tu, illa qalila, isipokuwa wachache ndiyo ambao wangelikuwa wapo katika mstari uliokuwa sawa sawa. Insha Allah tusimame hapo kwa sababu aya inayokuja mbele sasa inaelezea mambo ya kupigania dini ya Allah, kama anavyosema imamu hapa, thumma amara ar-rasul biljihad au thumma umira ar-rasul biljihad, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrishwa kupigana vita. Kwa insha Allah aya hizo zimetosha. Tuna tabaruku, tuna uwezo wa kufasiri maneno ya Mungu, tuna tabaruku alau na sisi tuingie katika wale watu ambao tumeigusagusa Ramadhani hii na tumeiangalia japo kwa masiku machache Qur'ani, Kubwa sisi kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Naam.
Jana tumaliza aya zinasema alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimu salata, ukasema hii aya iliteremka kwa mtu Abdurrahman bin Auf.
Naam. Aya hiyo iliteremka, sababu ya kuteremka ni Abdurrahman ibn Aufi na wenzake walikwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam wakimwambia, ya Rasulullah, sisi tulipokuwa kule katika ushirikina tulikuwa na nguvu, matemi, tunapigana, lakini tulipoingia katika Uislamu tumekuwa dhalili, tunaonewa kila siku. Na kama tunavyojua katika sira, masahaba wa Bwana Mtume walifanyiwa kero sana Maka, waliteswa sana. Sasa yale mateso yale, kero zile ndizo ambazo Abdurrahman ibn Auf zilimfanya aende kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kumwambia, ya Rasulullah, udhalili huu mpaka lini? Mbona tunadhalilika wakati tulipokuwa katika ushirikina kule tulikuwa na nguvu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina sasa ndipo ikateremka haya, madama nyinyi sasa nataka muwe na izza. Izza inapatikana kwa jihadi. Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Wamesharuhusiwa sasa wale waliokuwa wanadhulumiwa kule Maka washapewa kibali waingie katika mapigano. Sasa ndiyo hiyo Allah ikateremka aya hiyo, alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimu ssalata wa atu zakat falamma kutiba alayhimul qitalu idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llah au ashadda khashya. Muhammad, huwaoni wale ambao walioambiwa izuieni mikono yenu msiingie katika mapambano Maka kule, ndio hao kina Abdurrahman ibn Auf, tulisema tajiri huyo katika masahaba, tajiri huyo namba moja. Huyo alipokufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo alikuwa amechukua dhamana kulisha wake wote wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndo alikuwa analisha. Madina ikiingia njaa, yeye anachukua wanyama kutoka Sham na vyakula anapeleka Madina, watu wanakula. Wafanya biashara wanakimbilia biashara, sema mimi nifanya biashara kati yangu mimi na Allah subhanahu wa ta'ala, nyinyi hamna pesa ya kunipa mimi, mimi napata faida mara mbili hapa. Sasa huyu Abdurrahmani huyu ndiye ambaye sababu ya kuteremka aya hii, alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum. Muhammad, umewaona wale ambao walioambiwa izuieni mikono yenu, na mnachotakiwa mfanye kitu gani? Wa aqimu salata wa atu, swalini na watosheni sala kwa sasa, sala kwa sasa inawatosheni, na kutoa zaka kwa sasa inawatosheni. Nilisema jana, jihadi ni ibada ngumu, sababu ni ibada ya kuondosha na kupoteza nafsi. Kusali ni ibada nyepesi, kutoa zaka ni ibada nyepesi. Wakiwa Maka watu hawakuanzwa na Allah kupewa ibada ngumu ngumu. Swalini kwanza, imani imarike. Hata ikija jihadi ni rahisi, lakini kuruputu jihadi hakuna ambaye angeukubali Uislamu. Watu wote wangeuchukia Uislamu. Yaani dini yenyewe kutoa nafsi hatupo tayari, lakini sala. Kwa hiyo aqimu salata wa atu zaka. Falamma kutiba alaihimul qital, sasa walipofaradhishiwa jihadi kule Madina, idha fariqun minhum yakhshawna an-nas, ghafla kundi katika wao linawaogopa watu, kwa maana wanaogopa kupambana na watu, watapoteza uhai. Ka khashiyatillah, kama vile wanavyomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Kwa hiyo kama tunavyosema, kufahamu sababu nuzuli kuna kusaidia kuifahamu aya. Ukisoma aya hiyo siku nyingine unajua sababu ya hii aya ilikuwa ni Abdurrahman ibn Auf na wenzake. Ilikuwaje? Kwamba yeye bwana alienda kwa Mtume kutaka watu wapigane jihadi kwa sababu wanyonge wanaonewa. Kaambiwa hapana, subirini. Amri ilipokuja watu wakaanza kurudi nyuma. Na nilisema jana, tabia hiyo sisi tunayo. Anaweza kuhamasisha watu kuandamana, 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 bora vita vije. Vikija vita nakimbia.
Mpaka vita bwana, siombe vita, vita hatari, kwa sababu kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa antum la ta'lamun. Wallahu a'lam. Inshallah tufanye dua. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahli al-qutri untha wa dhakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuq al-kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana wa aslih lana kulla ash-shu'un wa aqirra bir-ridha minka al-uyun, waqdi 'anna rabbana kulla ad-duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir istur anta akramu man satar. Wa salatu llahi taghsha al-mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bikitabin fihi lin-nasi shifa, wa 'ala al-ali al-kirami ash-shurafa wa 'ala as-sahbi al-masabih al-ghurar. Alhamdulillah.